Leo kumetangazwa mlolongo mzima wa wiki ya Simba Day namna ambavyo itakavyokuwa. Kwa jinsi mlolongo ulivyotangazwa, mashabiki imejipanga vipi kuhakikisha mlolongo mmoja baada ya mwingine mnakwenda kufuatiza kama jinsi viongozi wenu walivyosema?
Sisi ni wazoefu, kwa hiyo tumejipanga taratibu zetu zile zile, tutatoa damu, tutafanya shughuli za kijamii, tutaendana sawa na ratiba yetu kama alivyotuambia msemaji wetu Ahmed Ally. Tutazingatia kila kitu, kwa hiyo hatuna pressure na yote. Hii sio kwa hapa, hii lamanini mpaka kule Zanzibar kwa kina Abdul Vuguvugu wa Zanzibar nao watalifanya, na baadhi yetu wa mikoa mingine wote watafanya ile zoezi la ratiba yote ni ya Simba Tanzania nzima na Afrika Mashariki na Kati. Nafikiri kila mtu atafanya ili zoezi na ratiba yote tutaizingatia kuelekea kilele chetu cha tarehe 8 mwezi wa 8 kaka.
Sajili ambazo zinakwenda kukamilika mimi nayo hatuzifahamu, lakini tetesi zipo kwamba Kagere ameachiwa, Chris Mugalu ameachiwa, Tadeo Lwanga ameachiwa. Umeziona hizi?
Sisi yetu macho na masikio kuangalia tu viongozi wetu watakayetuletea sisi sawa, tutawapa ushirikiano wachezaji wetu, tutawapa ushirikiano benchi letu la ufundi na viongozi wetu. Slogan ya Simba ni nguvu moja, kwa hiyo hatutoyumba kitu cha aina yote, tutakuwa tumejipanga sawa sawa kakangu. Na sina wasiwasi na yote.
Ikitokea mfano Kagere ameondoka, kuna namna ambavyo itakudisappoint?
Kama ataondoka Kagere na uhakika wataleta mchezaji mwenye uwezo mara tatu yake na Meddie Kagere. Kwa hiyo hilo sina shaka, viongozi wetu wameona mashindano ya kimataifa, wameyaona na wanataka kufanya usajili wa kuleta wachezaji wa kimataifa zaidi, na nafikiri kama watakuwa wamemwacha wataleta mchezaji mwenye uzoefu, mwenye uwezo mara 4 ya Kagere. Hiyo na imani, sina pressure yoyote kaka.
Sawa. Wenzenu watani washafanya uzinduzi wa jezi. Maneno yamekuwa mengi sana upande wenu Pasi Milioni. Ukiangalia uzi wao na jinsi ambavyo unawaza uzi wenu utakavyokuwa, unaona mnakwenda kubiti kile ambacho wamekifanya au mtakuwa chini?
Hilo tutaangalia jezi yetu imetoka vipi. Unajua jezi yetu imekuwa kama siri fulani. Vikitoka tutaona ndio tutajua, tunaangalia jezi yetu na yao ipi ambaye yenye ubora zaidi, lakini na uhakika kabisa kwa maelezo ya msemaji wetu pale, nafikiri Vunja Bei hatutuangusha.
Zitakuwa kali?
Na wasiwasi zitakuwa kali kuliko zile.
Una wasiwasi?
Na wasiwasi zitakuwa kali kuliko zile za jamaa zetu, kwa sababu kwa maelezo nilivyokuwa nasikia wenyewe wanavyoongea, zitakuwa jezi zenye ubora zaidi kuliko za wale jamaa zetu.
Pasi Milioni, wasiwasi ni hofu kwamba hauamini au haudhani kitu kitakwenda kuwa kizuri.
Hayo ni maneno ya kimjini, napokuambia nina wasiwasi, yani itakuwa zaidi kuliko ya wao wao. Kwa ndio maana sina pressure na yote. Mwana Simba wote huwa tunajiaminigi, hatuna pressure na yote kakaangu.
Sawa, ametambulishwa Zuchu leo kuelekea kilele cha Simba Day. Kwanza nataka kufahamu utakuwepo?
Target yetu nafikiri hata wachezaji tunaoletewa tutapiga mpaka lile pila Zuchu. Kuna dalili za kupiga pila Zuchu na uhakika dalili na pila Zuchu la burudani muda wote yani.
Bila Zuchu likoje?
Zuchu si mtu wa burudani, kwa hiyo tutapiga pila Zuchu kwa ajili ya burudani yote yote. Tunajiamini kakangu, tunajiamini. Tutapiga pila Zuchu. Zuchu ni msanii mkubwa Afrika Mashariki na Kati, msanii bora. Uwezo kwa Zuchu ujue mpaka anakuja kwenye shughuli yetu kama sisi, ujue naye amelenga kwamba hawezi kwenda sehemu ambazo hazina mvuto. Kwa hiyo naye amekuja Simba Sports, kuna mvuto na tuna weledi wa hali ya juu kasa viongozi wetu kaka.
Sasa hivi tumehama kwenye pira pasi milioni, pasi 800,000, tumehamia kwenye pira Zuchu.
Pasi kama kawaida milioni, pila litakuwa Zuchu. Si unajua pila burudani, lakini mipasi kama ile milioni 3, milioni 4 ni vitu vya kawaida tu kaka.
Sawa, utaratibu mzima ambao umetangazwa kwa siku ya leo. Nataka tumalize tukifunga hili swala. Kwa jinsi ambavyo management ya Simba imetambulisha hichi kitu leo, kwa mashabiki kimekaaje? Protokali zimekaa jinsi ambavyo nyie mlifikiri zitakaa au kuna mkanganyiko wowote?
Viongozi wakishakupangia majukumu, ratiba na nini, lazima uifuatilie. Kiongozi lazima ndo anasikilizwa. Haya mengine haitakiwi kudiscuss kivile. Wao wakishasema katoe damu tarehe fulani, katoe damu. Hamna ubishi wa yote, ndio target yetu. Ratiba zitakwenda vile vile, zitakwenda mle mle, hatuna pressure na yote.
Swala la mwenyekiti wenu Mohamed Dewji kuonekana kama kukaa nyuma kidogo, japokuwa recently siku zilizopita ameanza kuweka post kwa ajili ya klabu ya Simba. Kwa namna hili liliwashtua pasi milioni kwamba rais wa heshima hayuko merit na sisi.
Yule Mohamed Dewji ni Simba, yule ni Simba kweli kweli, yule ni Simba, yule ni Simba. Sikudanganye mtu, yule ni Simba damu kweli kweli. Simba ikipata matokeo mabovu yule anachanganyikiwa. Kwa hiyo mtu akikwambia ameweka pembeni, yule ana mambo mengi sana, na ndio maana akaleta watendaji. Nafikiri mwenyewe umeona watendaji aliowaleta wale pale akina Babla Gonzalez, Madigili, watendaji wako wengi, nafikiri mwenyewe umewaona pale, msemaji, tumetambulishwa wengi tu ambao wako ofisini. Kwa hiyo vitu vingine hivi vya kufanywa tuna watu. Yeye sana sana anatia mzigo, anatia malundo, anatia mifedha, Ndio wale tunachukua mchezaji huyu, tunachukua mchezaji. Sasa hivi sisi tunavunja mikataba ya wachezaji, ndio unaona wachezaji, unaona yote kwa nguvu kubwa sana za Mohamed Dewji.
Kwa hiyo wale wachezaji ambao wenzenu waliwachukua ni kama wachezaji ambao walikuwa ni free transfer. Nyie kiupande wenu usajili wa namna ule ni mbovu.
Asi tushatoka huko. Lazima ulete wachezaji wenye ubora, ukachukua wachezaji ndio upate matokeo ya kumfunga Real nyumbani kwake, Zamalek nyumbani kwake, Orlando nyumbani kwake. Lazima upate wachezaji wenye ubora na ukawachukue sehemu.
Upande wa pili kuna nyota ambaye alisha kucheza Newcastle ya pale Uingereza.
Hiyo atajua wenyewe, tutakutana Lupaso, tutakutana kwenye viwanja vingine hivi kakangu.
Mimi nikushukuru sana Pasi Milioni.
Bana, pamoja pamoja nipo, nashukuru tumeonana leo. Nachoambia wana Simba wenzangu wale wa Zanzibar, si wakina Abdul Vuguvugu wote waje kwa ajili ya Simba Day. Nikiwepo mimi ndugu yao mwakilishi wa balozi wa Grand Kia, sina pressure yoyote. Zidane mzee wa Simba Ulaya, pasi milioni, Zidane wa mblati zote.
Pira Zuchu.
Kama kawaida, pila Zuchu. Pila Zuchu, pasi milioni 5, milioni 6.
Sawa.
Shaka hiyo.
Huyu alikuwa ni Pasi Milioni. Leo ameintroduce kipya kuelekea uzinduzi wa Simba Day tarehe 8 ambayo ndio itakuwa kilele cha wiki ya Simba. Amekwambia mpira utakaopigwa pale litapigwa pira Zuchu. Mimi ni Hussein Mchomvu, kipaza mikono salama, niite Diego. Little Venture nyuma kamera. Hapa ni Mbagala za KM, eneo ambalo uzinduzi wa wiki ya Simba Day umefanyika. Naendelea kuzungumza na mashabiki wenye uzito kwa namna moja ama nyingine. Hawa ndio watu ambao wanafanya hizi timu ziwe kubwa. Siku zote timu kubwa ni timu ambayo ina fan base kubwa. Nazungumza na Rogers, shabiki wa Simba mkubwa kweli kweli. Tunazungumza naye mimi kwenye kile ambacho nitamuuliza mimi. Usiniache. Kaka vipi?
Mambo shwari kaka, nashukuru Mungu.
Uzima?
Nashukuru Mungu, mambo yameenda mazuri leo. Watu wameitika wito, Simba ni timu kubwa na watu kweli wameelewa kama Simba ni timu gani. Ukubwa huu wa Simba ndio watu wamekuwa wengi. Hii hapa ni ishara kama inaonyesha kama msimu huu ni msimu wetu. Msimu wa uliopita kwa bahati mbaya viongozi wetu wameongea, vikombe vyote tulikosa, lakini msimu huu kwa usajili ambao tuliofanya ni mzuri. Na imani tutaanza kwenye ngao, tutaanza kwenye FA mpaka kwenye ligi yenyewe. Na inshallah Mungu akipenda Simba kwenye mashindano ya klabu bingwa aenda nusu aweza finali.
Kwa sajili ambazo mnazifanya na ambazo viongozi wenu wamechagiza siku ya leo kwamba hazijatimia, na wiki hii wanakwenda kumalizia sajili ambazo wameshazifanya ambazo bado hazijatambulishwa. Unafikiri mna timu ambayo ya kwenda kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa na hapa ndani?
Kwanza tu hao waliokuwepo ambao usajili uliofanyika waliokuwepo sasa hivi hao ni balaa, na waliobakia watatu hao ni balaa zaidi. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kaongea pale msemaji wetu pale, mwenyekiti wetu Mangungu, akasema kitu kizuri akiji kwa haraka haraka. Wangetaka kufanya kwa haraka haraka ingekuwa siku nyingi tayari tushamaliza siku nyingi za usajili. Ina maana wao wanaangalia yupi ni mchezaji mzuri, ni yupi ambaye anaweza Simba akasaidia na yupi ambaye anaweza Simba akaifikisha kule. Lengo na mazumuni viongozi wanataka Simba ifike kule mbali, tushindane na kina Al Hilal na TP Mazembe na nani, ndo lengo la Simba. Eza tufike kwenye mashindano makubwa zaidi. Ndio maana wametulia, usajili wao wanafanya kwa utaratibu na kwa akili. Kwa sababu sema hivyo, tunashukuru Mungu, Simba ina viongozi wa mpira. Simba viongozi wake ni wa mpira wote. Bodi nzima kuanzia juu mpaka chini pale wote watu wa mpira. Ndio maana hawakurupuki, hawana haraka, hawana papala, wanafanya kitu ambacho wanajua wana Simba watafurahi, wana Simba wanataka ni nini. Huwezi ukakurupuka ukasajili wachezaji kwa miamko. Simba hawafanyi kwa miamko. Simba wanasajili wachezaji kwa target ya kufika mbali.
Mnapona sana jezi za watani wenu. Ikitokea jezi zenu nazo zikawa na mushkeri, sura zenu zitawekwa wapi?
Kwanza mimi nasema tuna mtu makini, tuna mtu sahihi, Vunja Bei hajawahi kukosea. Vunja Bei ni mfanyabiashara. Vunja Bei anaelewa soko la biashara likoje. Vunja Bei ni mtu ambaye anatulia, ndio maana mpaka leo katulia, hana haraka. Kaongea Mangungu akasema Simba safari msimu huu jezi tunachukua logo za kutoka huko Ulaya, so balaila siku wapi, siku China wapi, Ulaya kabisa, Ulaya. Ndio maana vitu ambavyo vitakuja na Simba wasubirie jezi nzuri, jezi quality, jezi ambazo hazina nanga, hazina sijui makaburi, hazina vitu vingi. Huwezi kuweka jezi na nanga, jezi zina sio mnala nini wa mti, si mnala nini, haiwezekani. Kwa lazima jezi zitakuja plain ambazo ni nzuri na Simba watazifurahia tu.
Kwa namna ambavyo leo wiki imetambulishwa kwenye mchakato mmoja mpaka mwingine mpaka kufikia kilele cha tarehe 8, kama shabiki umejipangaje kuhakikisha unafuata zile protokali ambazo uongozi wako umeziweka?
Kwanza tunashukuru kwa leo tumezindua rasmi zoezi hili na bado kuna mwendelezo unaendelea wiki nzima hii na inaanza kesho na mpaka kufikia siku ya tamasha lenyewe. Tumejipanga.
Kila sehemu ambayo Simba tupo na tuko na ndugu yangu hapa Simba wa WhatsApp HQ, sisi ndo matop pale. Sisi pale ndugu yangu hapa, huyu ndo mkubwa, huyu ndo admin mkubwa kwenye Simba wa WhatsApp HQ. Tumejipanga kwenda kufanya sehemu usafi au na kwenda kutoa msaada kwa watoto yatima kama group letu, kama sisi. Kiongozi mkubwa ni huyu hapa.
Kaka, hilo group la Simba WhatsApp HQ ikimaanisha headquarter, wewe ndo admin mkuu, si ndivyo? Ni mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine unaifahamu Simba na pia ushabiki umekolea kweli kweli. Wiki ndo hii imetambulishwa. Kule kwenye group agenda zetu zikoje?
Kwenye grupu kuna ajenda zetu ambazo leo pia tunaenda kuzizindua. Ikifika muda wa saa 6 usiku ndo muda mzuri waga tunafanya vikao vyetu vya kwenye magrupu. Kwa hiyo tutaenda kuzindua kwa makubaliano, tutakuja tutatoa kwamba kituo gani au kitu gani tunaenda kufanya kama slogan yetu inavyotutaka ndani ya Simba Day. Baada ya uzinduzi tunahitajika tufanye kitu, kwamba tutafanya kitu tutakitangaza na tutakizungumza kwenye magrupu. Baada ya tutapokubaliana tutazungumza, kwa sababu wote sisi ni watu wa media, tutazungumza ni tunaenda kufanya jambo gani.
Mtu ambaye hachati kule tuna remove.
Kiukweli kule sisi kwenye group letu bwana, usipoonekana au usiokuwa na taarifa, sisi maadimini tusipokuwa na taarifa zako ndani ya siku 4, hatuna taarifa na wewe, hatuoni kitu chochote unachangia wala unapost, tunakuweka pembeni.
Ana bando labda.
Sasa inabidi taarifa zitatoka kwa sababu sisi tulichokifanya group letu sio kwamba tujuani, tunajuana. Unaelewa, tunajuana. Kwa hiyo tunajua kwamba huyu mtu ana bando au ana shida fulani au ana matatizo fulani. Kwa hiyo tunajua. Kwa sisi maadimini tunajua. Lakini taarifa zako tutajiuliza sisi maadimini kwamba fulani mbona hatuoni akichangia chochote, kwamba tukijilizisha hakuna kitu chochote. Unaona? Tunakuweka pembeni.
Umechagiza namna ambavyo kwenye group mnafanya. Tutoke huko kwenye mitandao ya kijamii kwa kiuhalisia sasa. Mshakutana kama group mkafanya kitu chochote au kwenye wiki hii mna mpango wa kukutana?
Wiki hii ambapo nafikiri leo saa 6 tutakuwa tutafanya kikao cha kwenye grupu. Kwa hiyo tutapanga via, hatuwezi kwenda kufanya hiki kitu bila kwenda kukutana. Tutapanga sehemu ya kukutana, tutakutana pale ndio tutafanya maamuzi ya kwenda tunaenda kufanya jambo gani. Unaelewa, tutaenda kusafisha hospitali au tutasafisha barabara, tutaenda kuchangia damu au tutaenda kufanya nini pale ndio tutapokutana tutaenda kujadili vitu muhimu vya kwenda kufanya.
Mimi nikushukuru sana admin mkuu.
Asante sana.
Kaka Rogers, tumalizie. Nimemsikiliza admin hapa kwa namna ambavyo amechagiza yeye kwa moja na mbili. Nimalize na wewe. Kuelekea tarehe 8 umejipangaje?
Nimejipanga vizuri, nimejipanga.
Yaani hiyo tarehe 8 yenyewe, yani tarehe 8 mwezi wa 8.
Tarehe 8 na isubirie kwa hamu, Mungu atupe tu afya njema. Nimejipanga vizuri.
Samahani, kuna kitu nimesahau.
Okay?
Kuna kitu nimesahau nataka niongezee. Laksa asijitoe akili. Kwenye grupu yupo. Kwa hiyo kwenye kikao leo saa 6 tunamhitaji.
Sawa.
Ni bora kamalizia. Yupo bwana jamaa. Yuko mtu mkubwa sana wewe. Sasa tarehe 8 tumejipanga vizuri, tutajipanga kwa ajili ya tamasha letu kubwa, tamasha ambalo litabeba watu wengi, na naambia wana Simba tuje kujani kuona burudani, tuje kuona timu nzuri, tuje kuja kuona timu bora, waje kuja kuona wachezaji wazuri, Mo kati ya mzigo, wachezaji wamekuja wazuri, waje kumuona pale kina Sakwa kina Okra pale wanafanya mambo yao, na imani burudani ambayo watakayopata tarehe 8 sehemu yote huwezi kupata burudani kama hii. Kokote nenda kokote huwezi kupata burudani kama hii. Burudani nzuri, timu nzuri, timu bora, timu safi. Najua mambo yote yatakuwa mazuri zaidi.
Majirani!